Afya zetu tena kwa hiari, tukifanya hivyo vita tutashinda.
Wakati takwimu hizo zikionyesha kuwepo kwa idadi ndogo ya wanaume wanaojitokeza kupima afya zao katika vituo hivyo, bado wastani wa maambukizi ya virusi vya ugonjwa huo mjini Songea umeendelea kushika kasi, ambapo wastani wa maambukizi hayo kuanzia mwaka 2009 hadi sasa yamefikia asilimia 6.8 na kuzidi ule wastani wa taifa ambao hauzidi wastani wa asilimia 5.6. Akizungumza katika uwanja wa mkutano wa Kibulang'oma mjini hapa kuhamasisha wananchi wa manispaa Songea kupima afya zao kwa wingi zaidi, kaimu mratibu wa UKIMWI mkoa wa Ruvuma Dr. Francis Maeda amesema ni vyema kuanzia sasa washauri nasaha wote wakatumia nafasi walionayo kuwasisitiza kina mama kwenda kuwashawishi waume zao kupima afya zao kwa hiari.
Vituo vyetu hivi na nafasi zetu tulizo nazo kuwaasa na kuhamasisha wakina mama waweze kwenda kuhamasisha waume zao ili waweze kuja kupima, kwa sababu tunajua kwamba faida za upimaji ziko wazi. Kwanza unajitambua kuliko kuishi positive alafu wewe unahisi kwamba unaishi kama negative, ina maana kwamba unajiathiri zaidi.
Dr. Maeda akaenda mbali zaidi kwa kuwaasa wenye maambukizi ya virusi vya ugonjwa wa UKIMWI kuhakikisha wanachukua tahadhari kubwa na kwenda kupata ushauri wa daktari pindi wanapohitaji kuzaa watoto, kwani ni haki yao.
Sisi wa Afrika sio rahisi sana kwenda kumwambia daktari sasa, mimi nataka kuzaa sasa, na hii hali nilionayo nifanyeje? Lakini sisi kama wataalam tunagundua kwamba CD4 zako, kinga zako zimeongezeka kiasi gani, afya yako imeongezeka na nguvu gani.
Wakati wanaume mjini hapa wakitupiwa lawama za kuwa wagumu kujitokeza kupima afya zao kwa hiari ili kujitambua na kuchukua hatua sahihi za kuishi maisha bora, baadhi yao wameibuka na kujitetea.
Wanaume wengi wanashindwa kwenda kupima, mara nyingi wanakuwa busy. Wanakuwa busy na kazi, mara huku mara huku mara huku, ndio maana wanakuwa wagumu kupima. Na kitu kingine, unajua mtu tu aumwi, yuko afya nzuri, afya njema, yaani kwenda kupima inakuwaga ni ngumu sana.
Wapimaji wa virusi vya UKIMWI na ushauri nasaha kutoka kituo cha Jeshi la Wananchi Tanzania Brigedi ya 401 kilichopo Ruiko mjini Songea wamepiga kambi katika kiwanja cha Kibulang'oma mjini hapa, huku Dr. Ali Litanda kutoka hospitali ya jeshi hilo akisema mwamko wa wananchi kujitokeza kupima afya zao kwa hiari bado ni mdogo. Emmanuel Msigwa, Channel 10, Songea.